Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdulkarim Muhammad Mbaruk, natokea Muslim University of Morogoro, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4, nasomea Law with Sheria. Leo napendelea kuwatolea faida ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ama hasbunallahu wa ni'mal wakil, kama mtakuwa wengi. Miongoni mwa matukio, siku moja masahaba walimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala katika kapeti, yani kamelala mpaka lile kapeti linamtoa alama katika mwili wake. Sasa masahaba walimuonea haya Mtume, wakimfuata wakamuuliza Mtume, kwa nini tusikutengenezee godoro ukawa unalala vizuri kabisa? Mtume akauliza swali moja, akauliza kwamba kaifa an'amu bidunya waqad iltaqama sahibu alqarn alqarn, yani vipi mimi nineemeke na dunia wakati yule malaika wa kupuliza baragumu lile tayari ameshakaa standby kwa ajili ya kupuliza lile baragumu. Sasa masahaba ka ile hali, yani Mtume yeye anasema hivi, vipi sisi masahaba hali yetu? Ile hali iliyatia huzuni sana. Sasa faida ya neno hili ya hasbunallahu wa ni'mal wakil linakuja pale mtu anapokuwa ana hofu kama labda atakutana na kitu kibaya mbele. Mtume akawaambia, akawafundisha maneno haya, akasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na pia neno hili ndo neno ambalo lilimuokoa Sayyidina Ibrahim au Nabii Allah Ibrahim na moto ule siku zile alipokhalif akavunja masanamu yao wale makafiri. Baada ya kuvunja masanamu yao, inasemekana maneno ya mwisho aliyosema kabla ya kutupa kwenye moto, na Allah akasema akasema katika Qur'an, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kwamba ewe moto kuwa baridi na salama kwa Nabii Allah Ibrahim. Maneno ya mwisho aliyosema Nabii Allah Ibrahim ni hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo nawahusia pamoja na kuwahusia nafsi, na kuhusia nafsi yangu kulisema neno hili hasbiyallahu wa ni'mal wakil, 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 hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Pale unapohisi una hofu, kwa sababu ni neno ambalo linaondoa hofu kabisa biidhnillahi azza wa jalla. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutupa kwa juhudi, kwa usawia, zitutoe hasara.